Kilichokufanya ugundue kama una hili tatizo ni nini?
Nilienda kuweka kipandikizi.
Ah, kipandikizi.
Kwa katika kuweka kipandikizi ni lazima upimwe. Kwa hiyo nilipopimwa nikajikuta niko hivyo.
Oho.
Lakini kabla sijapimwa niliota ndoto kuna mtu ameniambukiza.
Mm. Mm.
Ile ndoto nikamuuliza yule mtu, yule mtu alizima simu mpaka leo hii sijawahi kumpata.
Mm. Mm. Ambayo alikuwa ndani yako.
Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wangu.
Mm.
Baada ya kukaa kwa muda ndo nikaenda kuangalia, nikajikuta sikuwa na nia ya kuangalia, ila kutokana na kuweka kipandikizi lazima uangaliwe afya yako.
Mm. Mm. Uangalie. Mm.
Kwa hiyo nilipoangaliwa ndo nikakutwa niko hivyo.
Mm. Mm.
Yule mtu sikuwahi kumpata wala hatukuwahi kuonana.
Baada ya wewe kumjulisha kwa tayari mna mm.
Nilimuuliza kwa nini niote ndoto ya namna hii,
Mm.
akaniambia, hakunijibu chochote tu, akakata simu.
Wakati mnaanza mahusiano yenu hamkuangalia afya.
Hatukuangalia.
Mm-hmm. Ambao ndo sasa huyu ni mtoto wa mtu mwingine, sio yule.
Sio yule.
Okay. Na huyu yeye anajua afya yako ilivyo?
Yeye huyu hajui.
Hajui.
Ila daktari aliniambia kama nikitumia dawa vizuri siwezi kumwambukiza.
Ah, huwezi kumwambukiza. Okay.
Ila ndio hivyo, naishi kwa mashaka sana.
Mm, kwa hofu
Amani sina yani. Yaani unaweza ukawa mnafanya maendeleo lakini wakati mwingine hata nikipewa ni hela nikanunue nguo, sioni umuhimu wa kwenda kununua nguo.
nafsi inakuwa mm.
Naona tu nivae tu hizi hizi.
Mm. Mm.
Yenyewe hela nitairudisha tu, nitafanyia mambo mengine, lakini yani ninashindwa sababu nishajikatia tamaa.
Mm. Sasa akikugundua inakuwaje? Kwa sababu umemficha, kwa nini hukumweka wazi? Labda anaweza, kwa nini unamficha mtu ambaye mnaishi naye pamoja?
Nilimwambia kuna mzazi wangu, mzazi mwenzangu wa kwanza ambaye nimezaa naye mtoto wa kwanza.
Mm.
Nilipomwambia hii changamoto,
Mm.
kwa kipindi ambacho nimemwambia nilipitia magumu.
Ah, okay.
Alikuwa ananipigia simu, wewe unakufa kesho, wewe ni mfu, akiniita majina hayo.
Mm.
Kwa hiyo nilipata changamoto sana, na ukoo mzima ukawa unajua mimi nina hali gani, kwa sababu mimi nilimwambia ili yeye aniepuke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sasa nikaona kwa hiyo nilivyofikia kwa huyu nilishindwa kusema,
Na ikaja isije ikatokea kama ile ya yule wa kwanza.
nikaogopa, nikasema ngoja tu nitumie dawa.
Mm-hmm. Okay. Dawa unatumiaje?
Ninapima kwenye kile kikombe vile vile vya bukubuku vile, si unavijua vile vya buku vile, ukiacha hiki hapa vya plastiki.
Mm-hmm. Hichi ukubwa wake unafanana na hichi au unafanana na hichi?
Sijapima nikajua, ila huwa natumia hichi.
Mm-hmm. Na mtoto yuko salama?
Mtoto alipimwa yuko salama.
Na ana muda gani umri wake?
Sasa hivi ana mwaka.
Ana mwaka. Kelele hizo ni za kumnyonyesha za nini?
Anacheza.
Ah, okay. Unakunywa ikiwa ya vuguvugu, ikiwa ya moto?
Saa ingine inakuwa ya vuguvugu, saa ingine ya moto.
Kwa nini inakuwa ya vuguvugu? Kwa nini inakuwa ya moto? Kwa nini sio aina moja?
Yaani unakuta labda inakuwa inaunguza.
Mm-hmm. Sasa ukinywa vuguvugu utachelewa kupata majibu mazuri. Si unaona kwa muda uliokaa wewe mwezi na wiki moja, Tutakiwa tuwe tumeondoka kwenye positive. Sasa ndio mstari unaanza kuwa wiki, kwa hiyo tumechelewa. Sasa mimi nikushauri hii wiki ya kukamilisha dozi tumia ya moto, alafu weka limao kijiko kimoja saa 3, vijiko viwili saa 9, vijiko vitatu saa 3 usiku.
Vijiko vitatu vya limao.
Alafu ile
Ila ya uji imeisha.
Nisikilize basi, twende taratibu. Alafu siku ya 6, kesho ndo ya 7, njoo ili nione kama utakuwa uko positive, nione ni kitu gani tufanye ili uondokane na hii hali.
Sawa.
Nitumie hivyo.
Sawa. Bado umekolea sana.
Kwa wiki. Lakini kwa piga picha kwa mwezi mmoja kwa hapo tumechelewa.